Kuhusu wewe mwenyewe.
Ulikuwa unataka niamue vingine vipi?
Mimi nakuuliza, mimi nataka turudiane vipi?
Hebu excuse.
Ngoja tulia.
Unaweza ni excuse?
Ngoja tulia, tulia na.
Hebu niondoke.
Bella.
Wewe leo mtoto huko na nipate tu ako na alama hata kidogo.
Bella, kuja tuongee tafadhali.
Uongee na nani?
Bro, ana mama Mboki na mtoto. Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, for long time umekuwa mkiulizia Bella yuko wapi, Bella yuko wapi? So today I'm here with Bella. So and as you can see today here Bella ameweza kuja na mtoto wake hapa. So Bella amenitafuta na after kunitafuta nikaona nimlete hapa at least pametulia kidogo so that we can talk 1 2 3, so tujue kuko vipi na tujue kunaenda vipi. So Bella amekuja hapa, nataka kuongea na yeye nisikie anasema vipi na we'll know what to do next. Bella, mambo?
Poa.
Umepotea sana.
Nilikuwa nafikiria cha kufanya.
Ndio maana umepotea hivyo.
Eh.
Ai, watu wapoteangi hivyo, sipoteangi hivyo jameni.
Sasa ukishaachwa ni nini ingine una expect?
Kwani ushachukulia like ushaachwa already?
Sasa kama mtu ako na kibibi kingine huko, what do you expect? Si unajipa shughuli. Una heal kwanza ndio ujue what to do next.
Leo imewezekana vipi ukaamua kwamba uweze kuja na mtoto wako hapa?
Nataka sasa tutafute huyo babake, mi nimpatie mtoto, majukumu yamenishinda kabisa.
Majukumu imekuwa magumu. Imekuwa magumu kivipi sasa?
Sasa hakuna pesa ya upkeep, mtoto anataka pampers, chakula, nahitaji kuenda kazi pia, hustle hapa na pale. Nitamwacha na nani na sina pesa ya kunini ya kulipa maid. Sasa nataka akae na babake, pia yeye afeel hiyo pinch yenye nimefeel hizo siku zote.
Babake atawezana kweli na sasa unajua venye mambo kwake yanamwendea mrama.
Si hata akipeleka kwa hiyo bibi yake mwingine, I don't care.
Bibi yake ataenda kunyonga. Unajua venye yo Grace sahii like anatupeleka huku na huku. Hawezi enda hata anyonge mtoto jameni.
Wakinyonga atanipatia mtoto mwingine. For now ashughulikie tu mtoto kama mimi vile nimekuwa nikimshughulikia.
So swala la hapa zaidi juu leo umenitafuta ukanitafuta kwangu na kukwambia tumekaa huko tumepika chai tumekunywa, so nikakwambia tuweze kukuja hapa so that we can talk. Na usijaribu usiexpose mtoto tafadhali, mwanzo siwezi taka aonekane kwa kamera, na nikakwambia tukuje hapa tuzidi kuongea. So wewe ungetaka like babake aweze kuja hadi hapa?
Ya, kama inawezekana unaweza mpigia juu mimi sitaki stori zake at all at all. Unaweza mpigia akuje hapa, vile utamconvince ni up to you. Akuje hapa mi nimpatie mtoto niende zangu. Juu niko na mambo mingi sana yenye nahitaji kufanya as for now.
So sasa umekuwa ukiendelea vipi tangu last time? Unajua last time imekuwa nilikuacha huko na feel vizuri.
Kuheal kutoka kwa heartbreak si kitu rahisi. I'm still healing, si ati nimeheal kabisa. Yeah, najikaza tu.
So still una heal.
Yeah.
Na what about like unaweza kumpatia another chance ama vipi, ama umeamua like uta move on sasa?
Sioni nikimpatia chance.
Hai. Mbona?
Nampatia chance ya kufanya nini sasa? Mwanaume akisha kucheat, amekucheat. Inamaanisha haukuwa important kwake from the word go. Sasa mimi stori zake sitaki kabisa.
Hutaki kabisa stori zake. Na mtoto yeye ungetaka kwanza akae na yeye aweze kumlea, akae na yeye ajue jukumu la mtoto. Na ukienda Saudia ulikuwa umeacha mtoto wapi?
Mtoto nilikuwa nimemwacha nyumbani na mama.
So venye ulirudi ushago ama vipi?
Eh, ushago.
So the moment ulirudi ndo ukaamua ukamchukua mtoto.
Ilibidi sasa, si unajua kuna hiyo bond ya mama na mtoto. Sasa nilienda nikamchukua, nimekaa na yeye for those days. Pesa yenye nilikuwa namtumia si asha haribu na huyo bibi yake, sijui ni Grace ama whatever. Sasa vile watalea mtoto, mimi I don't care, bora mtoto alelewe vizuri. Hizo vitu zenye anahitaji ampatie.
Okay, sawa basi. So wacha tujaribu nitafute Abdul nimpigie simu na aweze kuja hapa tusikie kunaenda vipi, sawa? So guys, kindly remember to stay tuned hadi mwisho. Acha nitafute Abdul nione kama atakuja hadi hapa so that we can know on how to solve this issue. So guys, kindly remember to stay tuned hadi mwisho, usijaribu kutoka. Na remember to like hapo, remember to comment, remember to subscribe. We are heading to 50K subscribers na tutaweza kushukuru. So guys, you are back. Abdul shamtafuta ameshafika hapa.
So we wanted to talk tujue like Bella alikuwa anasema vipi. Abdul, Bella ndio huyu hapa.
No.
Ulikuwa unamuulizia for long, ulikuwa unataka tuongee na muda ndio huu, nimeweza kumtafuta, nimemleta hapa. Na unaona ameweza kuja hadi na mtoto wako hapa.
No.
Uko vipi, unaendelea vipi?
Niko sawa. Ah,
Unakumbuka kuna drama ambayo imefanyika jana na hakukuishia vizuri. Hopes unaendelea vizuri.
niko poa.
Leo najua nimekuwa na Grace ameweza kunimwagia chai kwa macho jameni, lakini Mungu ni nani? Mungu amenisaidia sikuweza kuumia na ilikuwa imepoa.
Umemtoa
Nilimwekea chai ya kunywe, lakini in the middle of the conversation akanimwagia, lakini ilikuwa imesha take long, so haikuwa moto vile.
Umemtoa wapi? Maana hata sijamuona kitambo.
Amekuja kunibishia.
Ni hadi
Amekuja akanibishia akasema anataka kuongea na mimi, so
alikwambia ametoka wapi? Alikwambia ametoka wapi?
Hakuniambia mimi, ameniambia tu amekuja akanibishia, nikamwambia ni sawa.
Au
Juu last time nilimuonyesha huku, sasa akakuja huku direct.
sawa basi.
Imebidi nikaitwa nikakuja hadi hapo tukuje kusolve the issue. So unaendelea vipi?
Mimi niko sawa.
Bella ndio huyo hapo. Ulikuwa unataka Bella, nimeweza kumtafuta, nimemleta hapa. So kindly talk to Bella hapa tujue on how to solve these issues, tujue what to do next. Ndio Bella hapa, muongeleshe. Umeongea na yeye au hujaongea? Umemsalimia tu.
Hata sijaongea na yeye.
Bella tangu last time umeweza ku converse. Umeshaongea na Abdul tangu last time?
Hapana.
Nimewasimamisha hapa. I wish ningepata kiti niwaweke, lakini itabidi tu for now tufanye hivi kidogo tumalize ili tuweze kuishia. So Abdul, Bella ndio huyo hapo, ongea na yeye.
Bella, mambo?
Poa.
Hapo unakaa hivyo.
Unataka nikae aje?
Mimi nilikuwa nakutafuta nituongee.
Tupelekane wapi?
Tuongee bana. Sasa
Tuongee kuhusu nini?
wewe unafurahia venye sasa hii mambo yako?
Wewe si ulifurahia ku choose Grace over me?
Sasa ni choose Grace bana. Sasa ni choose Grace. Wewe mwenyewe unajua mimi
Mimi sitaki story mingi, Abdul. Nimekuletea mtoto, wewe lea mtoto. Usikie hata hiyo pinch pia mimi nimekuwa nikisikia hiyo pinch yenye mamangu amekuwa akisikia akikulelea mtoto wako wewe.
sasa mtoto sasa
Sasa wewe na Grace mjue vile mtalea huyo mtoto. Na nimpate tu na alama hata hivi kidogo mtanijua.
achana na mambo ya Grace bana. Mtoto sasa unaniambia nikiachia Grace sasa itakuwaje tena?
Wewe usiniambie itakuwaje, ni wewe utajua vile itakuwa.
Sasa ndo hivi ndo umeniletea mtoto sasa mimi nitaishije na mtoto akiwa hana mama?
Mimi nilikuwa naishi na yeye aje bila baba?
Hiyo ni tofauti.
Tofauti kivipi? Tofauti aje?
Sasa ndo ulikuwa
Pelekea Grace atakulelea mtoto. Si ni mwanamke kama mimi? Ni nini hiyo yenye ako nayo sina?
sasa angalia, usikue hivyo.
Niangalie nini? Kwani sioni?
Huyu mtoto ni mdogo sana, unaelewa?
Do I care?
Mtoto
We vile ulituacha, ulikuwa unajali kwamba mtoto ni mdogo ama si mdogo?
si eti mimi nilikuacha, imagine mimi nimeshinda kutafuta, hata Levyne hapa anajua, unaona? Mimi nimeshinda.
Ulikuwa unanitafuta eh? Mpelekee Grace akamlee.
Grace atanyonga mtoto jameni. Unajua nimekuambia hivyo nikashinda Grace kana nimwagia chai. What about mtoto?
Nimpate tu na alama hivi kidogo, alama hivi kidogo.
Sasa umekuja kunijaribu. Unajua mimi nilikuwa nakutafuta tukae poa tuongee hivyo tuishi.
Hakuna kitu tunaweza ongea mimi na wewe, hakuna anything tunaweza ongea mimi na wewe.
Sasa basi utakaa na mtoto basi.
Siwezi kaa na huyo mtoto.
Sasa mimi huku hadi shosha
So Abdul,
Hautumi pesa, hufanyi shopping, haufanyi anything. Una expect nimlee na nini? Nikafanya umalaya ndio nimlee?
Abdul, ni kweli kwamba mtoto hauko unatuma pesa za upkeep kwa mtoto?
Anatuma aje na mimi ndio nilikuwa namtumia pesa na anakula na hicho kimwanamke chake.
tulia.
Ni ukweli?
Sio hivyo, hiyo ni uongo hiyo.
Hmm?
Hiyo ni uongo. Sasa mimi nitakosaje kutuma nini na sababu ya mtoto wangu? Mtoto wangu unajua huyu ni mtoto wangu sawa.
Abdul, acha nikuulize, kwa sasa uko katika kazi yote?
Sasa mimi niko kwa soti zangu, sisemi kwa kamera ili mjue sijui mimi niko kwa soti. Mimi ndio mimi niko kwa soti zangu, unaelewa? Kwani nilikuwa mimi nalishwa na wanawake tu.
Ulikuwa ulishwi na yangu tu, lakini yangu ndio ilikuwa inakukeep na huyo mwanamke wako. Si nilimpata kwetu?
Sio hivyo Bella. Mimi hela yako bado niko nayo.
Nilimpata kwetu ama sikumpata?
Mimi hela yako bado niko nayo. Usione eti
Uko nayo wewe mwenyewe unajiweza kweli? Unajiweza?
tulia, acha kusema hivyo na Bella, sawa?
So iko hivi. Iko hivi. Abdul, umeona vile mtoto amekukimbilia akakurukia, ni venye alikuwa amekumiss. Huyo mtoto mwisho ulimuona lini? Eh?
Kitambo kidogo.
Kitambo kidogo. Ni baba yupi anaweza penda kwanza akuwe distance na mtoto wake for that long? Amesema ni kitambo kidogo ya mtoto amekuona hadi akakurukia.
So unajua mashuhuri bana, unajua mashuhuri.
Mashughuli gani ambazo huwezi create the time uweze kwenda uone mtoto?
Sasa mimi si nilikuwa nakwambia mimi nilikuwa namtafuta Bella tuonane. Mimi nilikuwa na
Una shughuli na unajidai hapo unapenda mtoto. Unampenda aje sasa?
sasa takosaje kupenda mtoto damu yangu lakini Nitakosaje kupenda mtoto damu yangu?
Hmm?
Watu wengine hata wangezaliwa mikate tukule. Tusahau.
Wewe tukana. Sasa mimi najua nimekosa, unaelewa? Mimi najua nimekosa. Lakini
Lakini bro, kusema tu ukweli, kutoka najua mimi kitu iko, mi I like to be bold and transparent. Ulikosea. Kitu cha kwanza ulipatikana kwamba wewe ni cheater. Ungeweza kumngojea Bella atoke Saudi Arabia, akuje tu na muendeleshe maisha. Sijui nini kilifanya, hata kama ni rafiki, haingefikia mahali penye inafikia mwanzo ku
Rafiki wenye wanashare the same bed, huyo ni rafiki kweli?
mimi hadi imagine hadi mimi sikuwa nimepanga kuishi na wewe. Sikuwa nimepanga kukaa na wewe mtu.
Yaani ilitokea tu kibahati mbaya na accident tu kapata umeishi na yeye. Hadi katika ile kufanya ile kitu kingine ilikuwa tu accident, unajipata eh?
Na hadi mimi sielewi ni uchawi ama.
Nasikia Abdul anasema haelewi.
Na si siku hizi mapenzi inapatikana by accident. Uelewi aje? Nani alimuonyesha kwa nyumba kama sio wewe?
Sikiza Bella. Sikiza Bella bana.
Nasikiza nini cha kusikiza hapo?
Acha hasira.
Hakuna anything ya kusikiza hapo. Ni nini hiyo nasikiza hiyo?
Angalia,
Naangalia nini?
sikia.
Alijua aje kwetu kama si wewe ulimpeleka hapo?
Mtoto
Hadi uko na guts za kumlalisha kitanda yenye tunalala mi na wewe.
acha na mambo na Grace bana, mambo na Grace nimeisha.
Ai.
Mimi najua nakutafuta, mimi nikuombe msamaha. Unajua mimi nilikosa, unajua.
So Abdul, unampenda Grace, ukweli uongo?
Au
Ah, useme tu ukweli, usifikirie ama uanze kufikiria, unampenda. That's the thing. Na Bella, mimi hakuna.
ngoja. Sasa mbona
Okay, sawa. Sitaki useme na kuamulia. Unampenda Grace ama haumpendi Grace? Unajua mwanaume akichukua time kufikiria, mimi ni mwanaume pia. Nikitake the time like ni kama unafikiria unataka kuongea, unafikiria ungesema simpendi.
Ingekuwa mpendi, ingekuwa ashasema kitambo.
Unaona? Bella yeye unampenda?
Bella nampenda, Bella mke wangu.
Kwa percentage out of 100 unapenda Bella ngapi?
Mwekee tu 8 hapo.
80.
Hiyo 20 umeachia nani?
Hiyo 20.
Hiyo 20 drama zingine hapo za hapo tunasumbuana kiasi, lakini
Hiyo 20 ni ya Grace, si ndio? Sasa mpe hiyo 8 na mimi nibaki na nothing kabisa.
tulia Bella, unajua mtoto anateseka bure, mtoto anateseka bure.
Natulia nini chenye natulia? Anateseka nini? Si wewe utamlea vile nilikuwa namlea. Mimi nakutumia pesa, wewe unaenda kufanya usherati huko na wanawake wenye hata hawana mbele wala nyuma.
Unajua mtoto mwanangu kuna
Usionyeshe mtoto katika kamera jameni.
dua linamchoma.
Joel namchoma. Oh, sawa. Sijui utafanya vipi. Joel namchoma.
Natulia.
Ah, pole. Tunataka tumalize hapa haraka. So, niko hivi. Acha tutamaliza hapa mbio mbio. Tukienda mtoto anachomwa na jua jamani. Hebu tusonge hapa kando. Songe hapa hivi. Hapa kwa sawa?
Na hapa kuko.
Hapa kwa sawa? Kuja kuja hapa Bella.
Ni umpige huyo.
Ah, sitaki vita tafadhali. So, Bella, wewe umeshikilia kusema kwamba unataka mtoto aweze kubaki na babake. Unataka mtoto abaki na babake.
Abaki na babake.
So wewe after
Mtoto anateseka bure bana. Mungu anatafuta mamake tulee mtoto bana. Mambo na Grace yao yaliisha. Sawa.
Ungetaka tulee mtoto ungeenda kufanya ukahaba huko. Unasikia?
Sasa ni ukahaba na mimi
Ingekuwa unatucherish, unatupenda vile unasema hapa, ungeenda kutafuta wanawake wengine huko.
sasa nitafuta wanawake wengine. Mimi nakwambia
Wewe pambana na hali yako.
sasa mtoto atakaa bila mama shwari.
Sa bro, naona like you have a beautiful family bro. Eh? Mbona ifikie mahali kama hapo bro?
Mimi najua mimi si Levyne nashinda nikwambia. Sio unakuja lakini nakuelezea. Manze mimi hadi mimi sielewi kama ilikuwa kama
Ama Grace amekuwekea kamote. Mwanzo bro, tukiwa na Grace uko hapa. Ukiwa na Bella uko hapa. Kwani Grace nini nakufanya?
Ajielewi.
Juma fans wanasema uchukue vitu zako na uhame.
nilikuwa napanga lakini sasa nilikuwa nataka kuongea na Bella mwanzo tujue tutaanzia wapi, unaelewa?
Ujue tutaanzia wapi.
Sasa
Kama we hiyo pesa nilikuwa nakutumia hujaijipanga nayo, hata ukatafuta nyumba at least hata one bedroom ama two bedroom.
do niko nao
Pesa yote tu ulikuwa unafanyia mwanamke shopping hapo.
sasa
Kuenda out zenye hata hakuna. Pampers hata huwezi ukanunua. We ni mwanaume wa aina gani? Na pesa yote ni mimi nakutumia.
Bro, hapa kimeumana. Eh?
sawa, angalia.
Eh?
Si mmeniachia mtoto. Nitamlea. Hakuna shida.
Utamlea kwa Grace.
Na nimpate tu na alama. Nimpate tu na alama. Ndio utajua mimi si ule Bella ulikuwa unajua kitambo.
So Bella, acha nikwambie kitu moja. Ukiacha mtoto hivi mtoto atakumiss. Unaona?
Si yeye ameamua mtoto atese.
Pia mi mwenyewe nitamiss, si ati sitamiss, lakini babake a take responsibility zake kama mwanaume.
Ama unaniachia mtoto unabaki kwenda kufanya mambo yako sijui mimi na wewe pia.
Ingekuwa ni usherati kufanya, ningefanya hata Saudia, singeanzia hapa hapa Kenya. Unasikia?
Lakini sasa angalia mtoto.
Mbona unaniachia mtoto hivi lakini?
Wewe na mtoto ni mrembo jameni.
Mtoto bado seti, acha sana urembo.
Sasa familia mkianza kwenda party hivyo.
Mtoto bado mdogo, bado mdogo sana mtoto. Mtoto bado mdogo, bado anahitaji macho.
Unajua sasa mtoto ana need the father and the mother. But sasa the situation vile iko, sijui ni kama ana need the father, the mother and the stepmother. Eh?
Atakaa na babake na stepmother.
Mtoto ni wa huyu, unaelewa?
Unajua mtoto ana need nyinyi wote. Eh?
Si ndio mimi ndo nakwambia atulie. Mimi nilikuwa namtafuta nimuombe msamaha mwanzo, unajua?
Eh?
Muombe msamaha.
Sasa wacha nikuulize, nilikuwa nataka kuuliza hivi, unataka kumwomba msamaha, si ndio? Unataka mtoke na yeye mrudi kwa nyumba mkae wewe, Grace na Bella pamoja na mtoto ama vipi?
Mimi najua venye nitafanya, unaelewa?
Kujua kivipi?
Ukiniangalia hivi na hii akili yangu nakaa ni kama nataka kuomba msamaha.
Kwa sasa ndo mmeniamulia tu ndio nipatie mtoto wangu sio.
Ama ukiniangalia hivi nakaa kukaa na mwanaume zuzu kama wewe.
Mimi sio nzuri.
Mwenye hezi akajimekia decision kama mwanaume.
Kwa hiyo mimi nimetoka huko, kuna mtu ameniamulia huko. Si mimi nimekuja mwenyewe hapa.
Umekuja mwenyewe, mimi ndio nimekuja kukutafuta through Levyne. Unasikia wewe? Na usitaki unipandishe hasira zangu saa hii.
Wewe
Abdul ashai kupigia simu.
Wapi? Anapiga piga na anapigia nani simu?
Abdul, si niambia ulipigia Bella simu.
niliongea na yeye bana.
Uliongea na mimi lini?
Aliongea na wewe?
Si nilikupigia juzi.
Lini?
Nilipigia nikakuuliza habari ya mtoto, umesahau.
Uko sure uliongea na Bella kweli?
Bila acha kuniruka bana. Unataka nione, sijui unataka nionekane vipi lakini.
Hmm? Bro.
Labda ulipigia Bella mwingine lakini sio mimi.
Sio Bella. Uko shule ongea na huyu Bella. Na mbona akatae basi akisema kwamba hukuongea naye?
Sasa mimi nadanga mimi ndio
Jumani nilikuulizia ukasema eti yeye umeongea na Bella, hataki kubeba simu yako, sijui nikutafutie niongee naye.
Aliongea na Bella Grace. Uliongea na Bella Grace, sio Bella mimi.
Hmm? Hmm?
acha na Grace bwana.
Hmm? Acha kuonyesha mtoto kwa kamera jamani. So Grace bro unampenda. Na mimi nashinda vile nitakuamulia kwamba huyo mtoto na Grace utafanya kivipi? Hmm? Juu bado ni kama unapenda Grace, unapenda Bella.
Unasema hakuna kupendana.
Na wewe kama mwanaume unafaa uone venye utafanya responsibility.
We angalia, acha kunipatia maswali mengi sijui Grace nini. Mimi nimekuja hapa nataka tuongee na mke wangu tujue venye tutafanya. Nataka tuongee na mke wangu. Mimi siwezi ondoka na mtoto, mtoto atateseka, atasumbuka.
Mke si yule mwenye anakutafuta.
Hadi shoshi yake, mimi niko huku peke yangu Nairobi, shoshi yake hayuko huku. Mimi na expect mimi nitakaa vipi na mtoto peke yangu? Mtoto
Mke mwenye anakutafuta huyo ni mke.
alinitafuta
Mimi nikuje kutafuta uniite mke wako? Na ushike huyo mtoto wangu vizuri, ukimwangusha nitakupiga vibaya sana.
mtoto wangu au mtoto wako?
Wangu. Katafuta wako na Grace.
Si Grace yako na mimba, umesikia hiyo story? Grace anasema kwamba ako na mimba.
Sitaki kujua ako na mimba ama hana mimba ama I don't want, yani I don't care kabisa kabisa.
Sasa unasikia sasa hivi kama tumepata tena ka mjini akakucheza na mtoto hapa. Na wewe unataka kukasirikiana mwanza kupigana jamani. Eh?
Mimi sitaki kusikia mambo ya Grace. Nimekuja hapa nilete mtoto kwa babake. Mambo ya Grace mimi sitaki kujua.
Sawa.
Whether wako na mtoto ama hawana, I don't care.
Alafu sasa hii after umenipatia mtoto ndo unasemaje tena?
Sasa after kumpa mtoto umeamua vipi?
Unaamuaje sasa? Umenipatia mtoto, sawa, mtoto nimechukua ndo huyu.
Ni ukae na huyo mtoto lakini nikitaka kumuona namuona anytime.
Sawa, alafu after hapo ndo we sasa umekuja kuniachia mtoto, after kuniachia mtoto sasa ndo unaamuaje kuhusu wewe mwenyewe?
Utamlea, utapeleka shule. Ulikuwa unataka niamue vingine vipi?
Mimi nakuuliza, mimi nataka turudiane vipi?
Hebu excuse.
Ngoja tulia.
Unaweza ni excuse?
Ngoja tulia, tulia na.
Hebu niondoke.
Bella.
Wewe leo mtoto huko na nipate tu ako na alama hata kidogo.
Bella, kuja tuongee tafadhali.
Uongee na nani?
Bro. Ana mama Mboki na mtoto. Na ameenda na akaenda kabisa jameni. Hmm?
Sasa nyinyi mmeniita hapa mtu niachie mzigo tena.
Bro.
Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume unazalia mtoto peke yako.
Ameamua akakuachia mtoto. Hebu nimwangalie kama ameenda. Bro, ni kama ameteremka na akaenda mbali sana. Utafanya vipi bro? Utaenda na mtoto kwa nyumba ama vipi?
Mtoto ni wangu. Acha tu nitapambana na yeye, bado atakuwa, nitamlea.
Eh.
Mimi mwenyewe nitajua venye nitafanya.
Eh. Wa, sawa. So guys, wacha nimalizie hapa at least nione kama naweza fuata Bella huku chini tujaribu kuongea. Kwa sababu unaona kama mambo yatamlemea hapa hivi. Akisema itaenda mtoto naye kwa Grace, Grace atakugonga pamoja na mtoto jameni.
Siwezi lemewa na mtoto wangu. Haizi.
Haiwezi kugonga. So remember to subscribe, remember to like, remember to comment. Wacha nifuate Bella before aende mbali, we try to talk.